Karibuni sana katika kipindi mkipendacho cha Neno la Uzima, na siku ya leo tuko katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Tuombe. Mungu, tunasema asante kwa neema na kibali ambacho unatupa kuyasoma maneno yako. Tunaomba kupitia Roho yako Mtakatifu atusaidie kuyasikia maneno yako, na ili tuweze kuiweka tena imani zaidi ndani ya Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Kwa hivyo siku ya leo tunaongelea vitu vinne ambavyo vinaambatana na Injili, na Paulo anawaandikia Warumi akiwaambia Injili inahusu, number 1, inahusu Mungu. Injili inahusu imani. Injili inahusu kazi ya Roho Mtakatifu ambayo inayotupa moyo mpya ili tutubu dhambi zetu na tuwe na imani ndani ya Kristo. Na namba 4 anawaandikia, anasema na hayo yote ni kwa ajili yenu ninyi muwe na wokovu, hiyo zawadi, neema ya kutoka mbingu. Kwa hivyo anawaambia, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu ni Mungu. Namba 1, Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na pili. Mungu ambaye ni mtakatifu, Zaburi ya 50 inasema hivyo. Mungu ambaye ni chemchemu ya uzima, uzima wa mwili, Ayubu anasema hivyo. Mungu ambaye ni chemchemu ya uzima wa roho, Paulo anasema hivyo katika kitabu cha Waefeso sura ya pili. Mungu ambaye ni chemchemu ya uzima wa milele katika kitabu cha Yohana sura ya 17. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye ni mwanzilishi na muumbaji wa kila kitu, ambaye amekuumba, ameniumba, anatupa uweza. Namba 2 hapa, anakupa nguvu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Anatupa moyo mkunjufu, moyo mpya, kwa sababu tumekuwa tumekufa katika dhambi na hakuna kitu ambacho tungeweza kukifanya ili sisi wenyewe tujifufue. Hakuna. Ilimbidi Mungu kupitia Roho Mtakatifu, kupitia nguvu zake, atupe roho mpya ili sasa tuamini, ili tutubu dhambi zetu. Hauwezi ukamwamini Mungu, hauwezi ukatubu dhambi zako kama hauna roho mpya. Kwa hivyo inatakiwa Roho wa Mungu atumike maishani mwako, akupe roho mpya ili uamini. Kwa hivyo anasema kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Kwa kila aaminie ni wokovu, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani, kwa sisi ambao tumeiweka imani yetu ndani ya Kristo. Kwa hivyo vitu vinne ni habari kuhusu Mungu, kuhusu nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinatumika maishani mwetu zikitupa roho mpya ili tuiamini Injili, tuiweke imani yetu ndani ya Kristo pekee na kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hivyo anasema vitu vinne. Injili ni habari njema ya Mungu, kazi ambayo ameifanya yeye ambaye amevaa mwili akakuja hapa duniani katika Yesu Kristo, na yeye ambaye ametupa roho mpya kupitia nguvu zake za Roho Mtakatifu ili tuiamini na ili tupate wokovu. Na wokovu huo ni zawadi, na wokovu huo ni kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu, na wokovu huo ni wa milele. Kwa hivyo Mungu tunasema asante kwa sababu Injili ni habari njema, habari njema kuhusu wewe Mungu, kazi ambayo umeifanya, na kuhusu Roho Mtakatifu wako ambaye anatupa maisha mapya ili tutubu dhambi zetu na ili tuweke imani yetu ndani ya Kristo kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hivyo sifa na shukurani na heshima vikurudilie wewe milele na milele. Amina.